Wewe ulimpata ama ni sisi tulimpata?
Sasa nyinyi,
Wewe ulijua penye yako?
mimi nilikutafuta, nilikupigia simu nikakutafuta nikakupata.
Wewe ulijua penye yako before umuone kwangu? Tuseme singekuwa na TV ya kumweka.
Sasa hata mia kwa njia yenye ifai, hujalala.
Mimi sichalala usiku na mimi mwenyewe sifeel vizuri, sawa?
Yes, I know hujalala usiku juu mumeenda kazi kutesa mtoto wangu. Akuwe mbele, awaongoze mbele kwenda.
Tumemtesa na nini? Okay, hello guys. Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you man, na tuna appreciate masaa yanaenda yakienda na pia muda unaenda ukienda, na we are praying for our brother Nam. Wherever you are manze, Mungu azidi kukupigania na kukupigania zaidi penye uko. I think kila kitu kinaendelea kikiwa sawa, na pia sisi tumeweza kuongea mambo yetu, maybe tukikuombea mazuri kwa Mungu na penye uko. Si eti tumekuachilia bure baba, bado tuko kwa mission, tunaendelea kuifanya na tunaamini tutashinda. Mimi na mafans wetu pale tutaamini tutashinda. I remember very well, leo kuna video nilireceive asubuhi ya Nam ikiwa in black and white. I think some of you mliiona, but ilikuja ika happen that hii video ilikuwa ikiwekwa YouTube inatolewa, ikiwekwa inatolewa, ikiwekwa inatolewa. So ilikuwa ina removed by YouTube team, so sikujua shida zilikuwa nini na nini, but sijui ni mateso mingi yenye Nam anafanyiwa. Huyu kijana anapitia mateso, but tuliweza kuongea na daktari. Daktari alikuwa ameenda Tanzania. I think you watched the last video yenye imetoka ya daktari, na sitaki kuiongea sana cause most of you wanaweza uliza Kito iko aje. Vitu niwaelezea kwa hiyo video the doctor is not around kwa sababu tulidelay kumtumia do, na nikauliza tena if I may suggest kufanya aje kutumia kwa haya tu maboy. Without wasting a lot of time, tukiendelea tena, ule msichana tunaweza kutumia naye mission Vivian, mambo yana tena yakituchanganya kwa sababu ilifaa tuingie leo mission but hatujaenda sababu mama ya Vivian yako hapa na anaweza kuongea mambo mengi. Mara tunatumia mtoto wake vibaya, mara tunatuma mtoto aende kwa mission, mara sisi tunaharibu mtoto wake, mara tunafanya aje. Mimi nimemwambia mama, sisi hatuna ubaya. Kitu tunajaribu kufanya tu kwa sababu huyu msichana anajua hivi na ile, mrelease tu atuachilie, atusaidie ndo tuweze kurelease Nam. Mimi nikaona kuongea naye peke yangu haitoshi. Nikaona pia akuje tu nyinyi mafans pia msikize venye yeye anasema. Kwa sababu kesho msiniulize Kito, Vivian alikuwa anawasaidia, Vivian alienda wapi? Mamaka ameshinda kunisumbua kwa call, amekuja mpaka penye niko. So mimi nikamwambia it's okay, kwa sababu pia watu wangu lazima wajue kenye we unataka, na Vivian hayuko hapa, Vivian kuna mahali yako. Kuja tuongee kwa kamera. Mama karibu. Safari imekuwa aje?
Safari imekuwa ngumu.
Tumeongea kwa simu but hatujakuwa tukielewana.
Yeah. Safari imekuwa ngumu.
Ndio mimi nikakwambia tu maybe ukuje tuongelee penye tuko, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Si ukweli mama?
Ni kweli.
Sisi wote ni binadamu. Mama niambie.
Sasa mimi nimekuja hapa na makasiriko mengi sana sababu ya msichana wangu Vivian. Hope unamkumbuka na unamjua.
Sasa mama Vivian niko na yeye.
Vivian uko naye, lakini ile njia unamtumia, mnamtumia kwa njia yenye si sawa.
Sasa mimi namtumia kwa njia si sawa aje?
Na Vivian anafaa kuwa shule na unaelewa hivyo. No, mnamtumia kwa njia yenye si sawa. Mnamtumia hadi kwenda kutafuta magaidi na huko, kutafuta watu na huko. Yeye nimeona mtoto wangu kwa mtandao. Mpaka kwa mvua ananyeshewa. Yeye ni nini hiyo unaweza niambia?
Unaona mama, kitu yenye mimi naweza kuambia, mimi naweza tu kuambia kitu kimoja. Mimi sijatumia mtoto wako vibaya.
Umetumia mtoto wangu vibaya sana.
Na nini?
Na isitoshe mnatumia mtoto vibaya sana. Sana tena sana. Na ndio sababu nimekuja hapa na makasiriko. Si eti nimekuja hapa na amani. Hapana, sina amani hata kidogo.
Sasa mam, ubaya wangu ni upi?
Nimekuja hapa na makasiriko.
Ubaya wangu ni upi?
Ubaya wako ni kuwa wewe ndio uko na Vivian na wewe ndio unamtumia na ile njia yenye si sawa. Unaona?
Kivipi?
Unatumia mtoto hadi kwenda kutafuta watu na huko nje na mnamweka mbele.
Mama nisikize.
Kikosi chenyu si kikosi kizuri.
Mama nisikize, mama nisikize uone.
Nyinyi wenyewe ni magaidi, nitasikiza nini ili? Hadi wewe mwenyewe unatumia mtoto wangu na njia yenye si sawa, na njia yenye haifai.
Mama nisikize, mama nisikize, mimi nikwambie tu ukweli.
Nitakusikiza nini?
Mama wacha tu nisikize, mimi nikwambie ukweli. I don't think kama mimi natumia mtoto wako vibaya. Kwa sababu reason number one, Huyu mtoto alikuwa anajuana na hao magaidi before. And I remember very well for the first time ulikuja nikakwambia unisikize, hukuweza kunisikiza.
Alikuwa anajuana nao na sasa uko na yeye, na that's why nilikuambia hata hiyo ya mara ya kwanza nilikuambia pia wewe uko kwa hiyo group ya gaidi.
Mama. Nikuulize, mam, sikiza mam. For the first time ulinisikiza?
Nilikwambia nilikusikiza, lakini sasa nimeona, nimekuja kuona pia wewe uko kwa hiyo group ya hiyo magaidi.
Ulinisikiza? Niko kwa group aje?
Kwa hivyo wewe ndo unamtumia vibaya.
Mam, sikiza, mam, usiongee mambo
Wewe ndo unatumia mtoto wangu vibaya na unajua ni mwanafunzi.
sikiza, usiongee mambo kunihurt venye unataka kunihurt.
Mimi ndo ninakwambia ukweli juu niko na uchungu ya mtoto.
I'm a human being like you. Hata mimi niko na uchungu sababu ya mtu wangu amechukuliwa.
Uchungu gani na ili hali unatumia mtoto wangu hadi kwa mvua akinyeshewa.
Na imagine mtoto wako, sikiza mama, mtoto wako ndiye alifanya kijana wangu achukuliwe. Umenielewa? Kama si mtoto wako mimi ningeenda sikiza mama, unanipata?
Mimi hakuna mahali naweza kukuelewa. Hakuna mahali naweza kukuelewa.
Kama mimi singeenda kuokoa mtoto wake kutoka kwa huyo mtu, akuje kwa mikono ya
Okay, ni sawa ulimuokoa na saa hii ni wewe unamtumia na njia yenye haifai.
Nisikize, mimi sitakataa, nitakubali kukupea mtoto wako. Ndamuita hapa nikupee mtoto wako, wewe mwenyewe uongee na yeye na uende na yeye.
Wewe hadi na nilikwambia na saa hii nitakwambia tena, unafaa kuwa umefungwa saa hii. Juu unatumia mtoto wangu na njia yenye si sahihi.
Sababu gani?
Mkienda kwenye mnaenda kwa mishoni zenu, mnamuweka mbele. Ndio sasa yeye akuwa wa kwanza kuuliwa, au sio? Ni ukweli? Sasa jua wewe unatumia mtoto wangu vibaya, si kwa mvua, si kwa giza, si usiku, na mnamuweka tu mbele. Ama mnafikiria sioni kwa mtandao venye mnafanya? Mnamuweka hadi mbele. Ndio shida ikikuja ni yeye wa kwanza kupatwa na shida. Mnataka hadi auliwe. Mnamtumia kutafuta pesa na yeye. Nyinyi mmekuwa magaidi wabaya sana.
Ni pesa gani ni pesa gani tunatafuta na yeye? Ni pesa gani tunatafuta na yeye?
Acha nikuambie, wewe ni gaidi kwanza mkubwa. Mara ya kwanza nikakutafuta nikakupata.
Mama nisikize.
Ukaniambia sijui mtoto amekuwa gaidi, amekuwa na gaidi, umemshika.
Mama nisikize, mama nisikize, mama nisikize.
Sasa wewe ndio unamtumia na njia yenye haifai.
Mimi nakuheshimu kama mama mzazi.
Hakuna kuniheshimu unaniheshimu.
Umenielewa mama? Mama nakuheshimu vizuri sana.
Hakuna kuniheshimu unaniheshimu hata kidogo.
Na mimi kukuheshimu, sijasema maybe tugombane ama tufanye aje, kwa sababu pia mimi unaona sasa nikiongea kidogo naangalia kwa simu yangu.
Hakuna kuniheshimu unaniheshimu.
Sababu kuna mambo na soti hapa na kuna calls nangojea.
Haina shida na hiyo yote.
Umenisikiza?
Hata mimi niko hapa juu ya mtoto.
Na mimi sina haja. Mtoto wako mwenyewe
Hata mimi niko hapa juu simu na mambo zako na mtoto inakujia wapi?
Mtoto wako mwenyewe alijitolea akaniambia tafadhali nitakusaidia kwa hii mission. Umenielewa? Kwa sababu
Atakusaidia kwa hiyo mission, na wewe unajua kabisa kabisa ni mtoto wangu unatumia na ni mtoto wa shule. Unajua hivyo? Si unajua hivyo ni mtoto wa shule na unamtumia. Unamtumia kwa njia yenye si sahihi.
So mimi nimemtumia wapi?
Njia yenye haifai. Mimi nimeona hadi kwa mtandao. Wewe na grupu zako mtoto wangu mmemweka mbele hadi kwa mvua, hata mna huruma. Hujui uchungu ya mtoto, huna huruma. Huna huruma kabisa. Huna huruma. Wewe kwanza mnafaa kukua mmewekwa ndani. Hiyo nayo sitakuficha. Hiyo nayo na siachi. Hiyo lazima muwekwe ndani.
Mimi nitakupea mtoto wako.
Mnatumia mtoto wangu na njia yenye si sahihi, njia mbaya, njia ni kama mnyama, hata mjali.
Mama, sikiza, nitakupea.
Nyinyi bora mambo zenyu ziende sawa. Hamjali, hamshtuki, mko tu. Mko tu, mko tu. Mjali juu wewe hujui uchungu ya mtoto. Na isitoshe ni mtoto wa shule.
Sasa mimi nikakosea wapi?
Ni huyu ni mtoto wa shule.
Marcus, si mtoto mwenyewe alisema ataenda kusoma juu hata perform.
Sikatai, alijitolea. Mbona mnachukua mtoto wa shule kutumia na njia yenye si sahihi?
Mbona alikataa kwenda na wewe? Swali. Mbona alikataa kwenda na wewe?
Ni kutoroka, alitoroka. Nilimpata na akatoroka. Na akasema heri.
Ni wewe ulimpata ama ni sisi tulimpata?
Sasa nyinyi,
Wewe ulijua penye yako?
mimi nilikutafuta, nilikupigia simu nikakutafuta nikakupata.
Wewe ulijua penye yako before umuone kwangu. Tuseme singekuwa na TV ya kumweka.
Sasa hata kama sikumuona ama sikumpata, ni wewe ulimpata, saa hii sasa ni wewe uko na yeye.
Sikiza, Mama Vivian. Mama Vivian, Mama Vivian, tuko hapa tunapingana.
Umeelewa? Wewe ndio uko na yeye.
Tuko hapa tunapingana vitu zenye haziko.
Na kitu kwanza chenye kinaniuma zaidi ni mwanafunzi na unamtumia kwa njia yenye haifai, njia si sahihi.
Mama Vivian, tuko hapa tunapingana mambo haiko. Na mimi hayanisaidii.
Tunapingana kitu iko juu mimi niko na uchungu.
Wacha mimi naomba tu mama.
Mimi niko na uchungu, ni mtoto wangu, haikusaidii.
Sikiza, niruhusu mimi niende, niruhusu mimi niende penye naenda.
Haikusaidii wewe, but mimi inanisaidia juu ni mtoto wangu.
Sawa?
Hakuna mambo na kukuruhusu uende.
Niruhusu niingie kwa mission mimi naingia.
Unaingia unaenda wapi?
I have a lot of things to do to save my boy.
Hata mimi the same.
Sawa?
Niko na mambo mengi ya kufanya, but niko na uchungu juu ya mtoto wangu. Na that's why nimeachana na kila kitu juu ya mtoto wangu.
Sasa amefanywa nini? Si ako save.
Amefanywa nini ili hali mnamtumia kwa njia yenye haifai kabisa. Mnamtumia kama mnyama, hamjali, hamtaki kujua either akufe ama asikufe, nyinyi hamna shida.
Si mtoto ako save.
Hamna shida. Ako save nini? Na ninaona venye mnamtumia mpaka usiku, mtoto mpaka ananyeshewa. Kama ni wako, kama ni wako, hebu jiweke kwa kiatu changu. Kama mtoto ni wako, ungekuwa tu sawa, sio?
Lakini mimi sijaona kama sisi tumefanya vibaya kwa sababu sisi kwanza.
Ungekuwa tu sawa. Okay, hiyo njia yenye mnamtumia nayo ama mnatumia hiyo njia yenye mnatumia nayo na mtoto wangu, hamuoni kama kuna shida? Hakuna shida yoyote.
So shida sisi tumefanya aje mama?
Hakuna, no, answer my question.
Okay, ma'am, in
Shida hakuna, sio?
short, what do you want? In short unataka aje?
Mimi nataka mtoto wangu na bado hata kama nitampata na nienda na yeye, Bado kuna mambo mnafaa kujibu. Mnafaa kuwekwa ndani.
Fanya hivi.
Hakuna kitu nafanya.
Mimi sina ubaya.
Hakuna kitu nafaa kufanya.
Nataka tufanye hivi, nataka tufanye hivi.
Hakuna kitu tunafanya nini?
Nataka tufanye hivi. Mimi nataka kukuitia mtoto wako. Umenielewa? Ukuje muonge, ukimchukua muende na yeye ni sawa. Mission yangu ndaifanya mimi personal.
Already mshaniharibia mtoto, mshaharibu mtoto.
Sawa? Tumemharibu na nini? Kwani mimi nimekuwa na huyu mtoto muda upi?
Hata shule hataki kurudi, hataki kurudi shule.
Nimekuwa na yeye muda upi? Wiki mbili ndo hata wiki moja na masiku.
Hapana, wewe ungekuwa mtu mzuri, ungekuwa mtu mzuri ungechukua mtoto urudishe shule ama umadvise.
Hata sijui hata kama wiki imeisha. So mimi mama, nilirekodi video ukakuja.
Lakini wewe umemchukua unamtumia kwa njia yenye si sahihi. Sikatai hiyo yote.
Mimi namrudisha shule, mimi najua shule anasoma.
Sikatai hiyo yote. Hayo yote, hayo yote sikatai.
Hata yafaa utushukuru wewe.
Hayo yote sikatai. Sikiza na unisikize vizuri. Wacha kunipandisha pressure pia.
Acha nikuangalie, sikupandishi pressure.
Usikie na usikie, ungekuwa mtu mzuri hiyo time mlienda na yeye, ungemchukua, ungechukua huyo mtoto wangu umrudishe shule ama mumuongeleshe na njia yenye inafaa arudi shule afanye exam.
Acha niangalie namba nione kama nitapata ni ya mtoto wako hapa, mtu akuja achukue mtoto wako.
Lakini wewe unamchukua kumtumia tu, mara wapi, mara kwa mvua, mara nini, mara ikafanyika.
Mama, sijatumia mtoto wako, sawa?
Wewe unataka kubenefit na yeye, but haumjali hata kwa maisha yake.
Sijatumia mtoto wako, si kwa ubaya.
Hapana, umemtumia kwa njia yenye si sawa.
Acha niangalie kama nitapata namba ya kukuletea mtoto wako uende na yeye.
Umetumia mtoto wangu kwa njia yenye si sawa, kwa njia yenye haifai.
Mimi nimekusaidia. Nimekuwa na mtoto wako vizuri.
Ni nini hiyo umenisaidia?
Acha nitafute namba nikuitie mtoto wako umchukue uende na mimi sitaki mambo mingi.
Ni nini hiyo umenisaidia? Umenisaidia nini? Ili hali mimi ndio nimeona venye unamtumia. Nimeona kwa mtandao venye unamtumia. Na unaniambia hapo umemsaidia, umemsaidia nini? Kwa njia gani? Kama ni kunisaidia ungechukua mtoto urudishe shuleni. No, si hiyo njia yenye una
Akitoka ndo hakujua penye alienda. Ameishi na makaidi.
Magaidi wengine wagani, magaidi wengine wagani ila ni wewe.
Aya, mtoto mwenyewe.
Wewe na kikosi chako, wewe na kikosi chako mumechukua mtoto.
Mimi ni kaidi, nimekuwa na mtoto wako. Sikiza, mimi nitatoka hapa niende na hakuna kitu. Wewe fanya hivi, baki uongee na kamera, mimi nimeenda.
Haina shida hata ukienda na wewe, wewe na wewe ujue unaenda ndani.
Mimi kunipigia kelele unanipigia tu hapa.
Kuna majibu utajibu pia.
Mtoto alikuja akakataa, akasema vizuri aendi na wewe, si ndio?
Kuna mama alikuja akikataa, sikatai. Sikatai. Alisema haendi na mimi na akasema mtabaki.
Mama, nikwambie, mimi sijalala usiku, sawa?
Sasa wewe unachukua mtoto unamtumia kwa njia yenye haifai.
Mimi sijalala usiku na mimi mwenyewe sifeel vizuri, sawa?
Hujalala. Yes, I know hujalala usiku juu mumeenda kazi kutesa mtoto wangu.
Tumemtesa na nini?
Akuwe mbele, awaongoze mbele kwenda kutafuta chenye mnatafuta.
Mungu ako nasi.
Hii mambo ya kutumia watoto wa wenyewe na isitoshe watoto wa shule, na mtaki kujua, mkiambiwa muambiliki ni venye nyinyi mnajua.
Sawa.
Venye mnajua sana. Nyinyi mnafaa mkuwe mmefungwa, mmeshikwa na ndio hata muelezee hii kazi yenye mnafanya ni kazi gani hasa.
Mama, nakutafutia mtoto wako.
Hapana, inafaa mueleze hii ni kazi gani hii mnafanyisha mtoto hadi usiku, na mnasema hamna ubaya na mtu. Hamna ubaya na mtu.
Mama, nakutafutia mtoto wako.
Hata msikuwa na ubaya, kitu nataka mimi ni mtoto na kuna maswali mnafaa kujibu.
Wacha nampigia simu.
Nyinyi mnacheza nyinyi.
Acha kuongea mama.
Nyinyi ni kucheza mnacheza.
Najua niko na mtoto wako.
Nataka mtoto na tuende na tunaandamana pia na nyinyi. Kuna maswali mnafaa kujibu.
Sasa tunaandamana tunaenda wapi?
Hakuna, mnaenda polisi, mnaenda ndani, lazima mshikwe.
Otis. Nani ako hapo? Nani anaitwa nani? Vivian yako hapo?
Yeah.
Hebu mpe simu kidogo.
Nyinyi ni kucheza mnacheza.
Hello.
Hello, nani ni aje?
Poa.
Mambo zingine mnafanya ni kama
Unaendelea aje?
Niko poa.
hamueleweki, ni kama hata hamna utu. Mnasema ati ni sina utu.
Unakumbuka jana nikikwambia mamako anakutafuta?
Nyinyi ndio hamna utu. Mnatumia mtoto na njia yenye haifai.
Eh, nakumbuka.
Hii kitu imeleta shida hapa.
Na mko tu.
Anataka aje sasa tena?
Mamako si eti hata amekuja ako hapa ananipigia kelele kila dakika, oh sijui nini anataka kukuongea, sijui uende.
Nyinyi ni kucheza mnacheza.
Fanya hivi. Wewe uko aje? Niambie tu wewe uko aje. Uko ready kutusupport ama nikurelease uende na mama?
Hakuna kitu ati kama ati mniliza kwenda na yeye. Hakuna mahali tunaenda na yeye from the start nilikwambia hivyo. Hakuna mahali tunaenda na yeye.
Sasa unaona, anaona ni kama mimi ndo nimekukatalia, mi nimefanya aje, na mimi nikamwambia wewe ulijitolea tu vizuri kusimama na sisi. So unaona ani trust kabisa. Unaona?
Hapana, decision ni yangu, decision ni yangu mimi nikae na nyinyi niwasaidie kupata nao.
So unajua mimi siwezi mwambia kwa simu ati nimesema amesema ama nimesema muongee kwa simu. Unaona? So the best thing mnaweza kuja tu na Otis uongee na yeye, na kama atakataa uende na yeye ni sawa. Cause aki kusema ukweli mama anielewi.
Huyo anakuanga hivyo, ni ngumu sana aelewe mtu.
Hebu fanya hivi. Mimi nakuomba tu the best thing you can do. Kuja tu, hebu acha fanya Otis amejua kwenye tumeenda. Hebu mtoke na yeye mkuje mpaka penye tuko. Anajua kwenye tumeenda.
Jako hapa anapiga piga masimu hata sijui anatuitia polisi ama anafanya nini.
Sawa, acha nikuje.
Hebu fanya hivi, hebu mtoke na Otis.
Eh.
Kuja hadi penye tuko kwa yake. Mimi kusema ukweli sitaki makelele mingi.
Sawa, acha nikaa decision yangu.
Okay, sawa.
Sawa.
Okay, sawa basi. Mama. Sasa na koli yako tuongeleshane basi. Amesema anakuja muongee.
Kuongea tena tunaongea ama ni kuenda naenda naye?
Mic yangu umeweka wapi? Maybe hata imekatalia kiza. Okay, amesema anakuja muongee. So kama ni kwenda na yeye ni sawa, na kama utaenda na yeye pia ni sawa. But ni vizuri mama ungeelewa kama mama mzazi, mtu uelewa, hata uniulize kuko aje na mwenyi mnataka aje. Watu uongeleshana by that.
Sikatai hiyo yote.
Ndo mimi nakulilia tu wewe ungenielewa kwa sababu mama, maybe is the only chance yenye niko nayo kusave mtu wangu niko naye.
Hayo yote.
Na mimi siwezi achilia mtoto wako aumie kwa sababu najua kitu.
Hayo yote. Hebu nikuulize swali. Hayo yote unaniambia niache mtoto. Kama ni wewe mzazi wa huyu mtoto, unaweza pata mtoto umwache aende?
Mama, nikwambie, kama mtoto ako mahali na afanyi kitu mbaya kwa mtu, maybe afanyi kitu mbaya, kusema ukweli siwezi ona nia ya kumkatalia ama kusema eti asiende.
Hapana.
Cause hafanyi kitu mbaya. Si ni ukweli mama?
Afanye kitu mbaya ili hali hadi hiyo ni mateso. Hiyo ni mateso. Hayo ni mateso. Usiku mvua, amjali, mko tu. Anawasaidia, mpo tu, mpo tu.
Sasa ufanye hivi.
Anawasaidia ili hali ni kwa mvua, ni kwa ni giza, ni usiku, ni wapi?
Tufanye hivi. Tufanye hivi.
Mmemweka mbele.
Tufanye hivi. Mimi sitaki ikuwe ni kama mimi, mtoto ni wako na mimi siwezi mkatalia. Mimi hata akili yangu haiko hapa.
Haiko hapa, iko wapi?
Hata mafans wangu akili yangu haiko hapa.
Haiko hapa, iko wapi? Ili hali haiko hapa, ili hali unaniambia nimwachilie awasaidie.
Nasikia usingizi, mimi sijalala usiku kwa sababu kuna na bado na hafu kutoka.
Wewe nimekuambia ni usiku haujalala, mimi ni kutoka ile ile siku.
Mimi nitakupea mtoto wako in a good way. Acha akuje muongee, mkienda na yeye muende na yeye, na kama hamwendi na yeye pia ni sawa, na mkienda na yeye ni sawa.
Wacha nikuambie.
Mungu atanipea nguvu hapa.
Haina shida, hata
Sitakudanganya na Mungu atanipea ujasiri.
huyo Mungu ndiye mwenye amekusaidia umefika hapa, umefika. Lakini yeye mwenyewe ndiye atafanya hiyo kazi yako ishe. Manake unatumia watoto wenyewe vibaya.
Kivipi? Mimi nimeongea na mtoto.
Unatumia mtoto wenyewe vibaya. Sasa inaonekana hadi
Hebu nikuulize mama, tuseme in case angekuwa ni mtoto wako tunatafuta kwa hii njia, wewe ungefanyaje? Ni mtoto wako tunatafuta, mtoto wako si yako.
kwa njia ipi?
Assume sasa ni Vivian ndo anatafuta. Na wewe unahitaji favor kutoka kwa mtu mwingine asaidie Vivian.
Sikatai mtoto, no, listen, sikatai mtoto wangu yupo, but mnamtumia kwa njia yenye haifai. Isitoshe ni mwanafunzi. Ni nini unaniambia ati sijui ni ngoje, sijui awaonyeshe, sijui itakuwa ikafanyika.
Mtoto mwenyewe alisema. Mtoto mwenyewe alisema hajakaa shule vizuri. So haoni kama anaenda kuperform exam vizuri.
Kwani shule ni starehe? Ameenda shule starehe?
So mimi nimekuongelea.
Hajaenda shule starehe. Si starehe, hakuna starehe iko shule, ni kusoma.
Aya. So wameenda rehearsal.
Jitafutia, anajitafutia sikatai yoyote.
So wameenda rehearsal. Yeye ameenda.
Si wewe ndio uko na yeye? Ameenda wapi na wewe ndio uko na yeye?
Sawa mama. Mimi sina ubaya.
Uko na yeye, mtoto uko na yeye.
Otis, wacha akuje. Wanajua penye tuko. Si eti hawajui.
Pana mtoto uko na yeye, mtoto uko na yeye na mtoto nataka unipatie.
Unaletewa tu mtoto wako. Okay, my true fan.
Na wacha nikwambie, kuna kitu haujui na kuna kitu hata wewe itafika mahali na utakuwa na watoto. Umenielewa? Utakuwa na watoto. Na kama ni watoto wako wanatumiwa na hii njia yenye haifai.
Mimi si feel kama kuna mahali mtoto wake anatumika. Si feel hakuna mahali mtoto wake anatumika.
Atumiki ili hali mimi kwa mtandao naona, si kwa mtandao naona.
So my true fan anasema anatumia mtoto wake. Ni sawa. I'm sorry kama anatumia mtoto wake. But mimi najua Mungu atanipea ujasiri. Na mtoto wake mwenyewe ndiye atakuja kusema
But kuwa na hekima pia, kuwa na hekima. Angalia watu wenye unatetea ama watu wenye unatumia. Angalia watu unatumia.
Mimi sijaongea kitu chote vibaya ama sijafanya anything bad.
Hapana, hapana.
Fanya hivi, wacha Otis wakikuja tuwapee dakika ngapi Makasi? Amesema tuwapee dakika ngapi? Wacha tungojea Otis wakikuja, mimi nitajua Mungu atanisema.
Na mimi hiyo yote sina shida. Na wacha nikuambie, hebu nikuambie kitu moja.
My true fan. Let me work for my mom, nitapata namu.
Wacha nikuambie, hebu nikuambie kitu moja na unisikize na unisikize.
Nitapata namu mom, sawa.
Na hakuna siku utaambiwa na mtu haya nakuambia.
Nakusikiza.
Usiwahi tumia mtoto wa mtu hivyo.
So nimetumia mtoto wa nani?
Kwani mimi ni kipofu? Sioni kwa mtandao venye mnatumia mtoto wangu.
Sawa.
Ni haki kutumia mtoto mwanafunzi, unamtumia kwa mvua, kwa giza. Isitoshe mko nyuma, yeye ako mbele. Ulisikia wapi? Mwanafunzi. Mbona yeye asikuwe nyuma basi kama anawasaidia? Mbona asikuwe nyuma mkuwe mbele? Hatari yoyote ikitokea pale, nyinyi mtangulie kupatwa na hayo. Lakini nyinyi hamumind, mko tu yeye aongoze.
Mtoto anyeshewe.
Okay, my true people, mimi sina lingine. Whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV, wacha tungojea akikuja ni sawa, kwa sababu mimi sijaongea, sijamuongelesha vibaya.
Pana.
Mimi nimemwambia tu, nimemuomba na nikasema atusaidie kama tunaweza, mtoto wake anaweza tusaidia kufanya anything kwa sababu hata nyinyi mnajua anatupeleka penye anatupeleka tunafanikiwa.
Unaniomba aje? Aje tu. Aje tu.
So akimchukua hizi materitory zingine hatutajua juu, kwa sababu kuna nyumba ilifaa tuende ile nyumba.
Nyinyi kaeni hivyo, kaeni hivyo bila kujua. Lakini mtoto afanye exam, hayo mengine ni hivyo.
Ni sawa.
Hayo mimi bora nataka mtoto wangu arudi shule.
Mimi nimesema Mungu asante.
Mtoto arudi shule.
Wacha tumalizie hapo director tukiwangojea kucha. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi.
Afanye exam.
Tupatane next time. Bye bye.
Ili hali unaniambia hujalala usiku. Mimi wachana na usiku, sijailala kutoka hiyo siku yenye alitoroka mpaka saa hii. Sasa wewe unaniambia tu usiku. Yes, au kulala usiku kwa mlienda kazi yenu. Mkienda kutumia mtoto wangu venye mnataka.
Mama, wewe una roho ya utu wewe.
Niko na roho ya utu na utakuja kujua niko na roho ya utu.
Ah, wewe ungejua una roho ya utu wewe.
Acha nikuambie. Niko na roho ya utu.
It's okay. Nani?
Mambo zingine zenye mnafanya, mnafikiria mnafanya mambo zingine kwa uzuri, lakini nyinyi ni shida tu, nyinyi ni shida tupu.
Marcus. Hebu angalia simu nyingine iko pale.
Shida tupu. Mimi kitu nataka mtoto wangu, sitaki mambo mengi. Na hiyo kazi yenye mnafanya, kazi ya upumbavu kabisa. Kazi mbaya mkitumia mtoto wa shule.
Sasa alikwambia anarudi anataka
Mtoto wa shule, mnatumia mtoto wa shule. Mimi
amekwambia anafaa arudi ya shule asome.
lazima afanye exam. Si mambo na kusoma.
Ni sawa, wewe ndio unajua.
Juu already mshamuharibu, mumemharibu, mmemuingiza kwa kikosi chenye hata hakifai.
Mama, mimi sina ubaya.
Nafaa nyinyi mnafaa kufungwa nyinyi.
Sina ubaya.
Mnafaa kufungwa.
Sina ubaya.
Mnafaa kufungwa. Juu sasa mambo zingine
Marcus, tufanye aje? So ucommunicate hapa na mtu amuitie mtoto wake. Tutafanya mission peke yetu.
haina shida, mtafanya peke yenu, lakini mjue hata nyinyi hamtafanya. Juu ninaona sasa mtaenda mkichukua wanafunzi mkienda kuwatumia na njia yenye haifai.
Lakini mama, acha nikwambie. Mama, tufanye hivi. Mama, acha mimi nikuombe tu. Na siongee kwa ubaya. Mimi naongea kama mimi mama, nakuomba tu. Huyu mtoto wako tu ndiye anaweza tusaidia tufanye hii mission tuko nayo, nimekuomba.
Mfanye mission, mtoto wa shule hata mna huruma.
Sikiza aone. Mimi sisemi kwa ubaya, nasema hivi kwa sababu sikiza mama, naongea hivi kwa sababu naongea hivi kwa sababu najua huyu mtoto anajuana na hawa watu.
Wewe mwenyewe hadi una aibu ukiniambia mfanye mission. Ni mission gani mnafanya na mwanafunzi? Na mwanafunzi
Na mimi niko na kijana wangu mwenye amekidnapiwa na huyu mzee.
anajuana na magaidi. Kwa hivyo hata mjali, hata akiuliwa, wewe ujali, you don't care.
Umenielewa? Si hatujali hata akiuliwa, but the thing I'm trying to request is that tunamalizia mission na tumebakisha tu kidogo.
Mimi swali moja ni niwaelewe, niachilie mtoto wangu kwa magaidi kaa nyinyi.
Kitu ungefanya tu ungetuelewa kama useme huyu kijana ni kama tu kijana.
Niachilie mtoto wangu kwa magaidi kaa nyinyi. Hamna huruma na mtoto. Hamna. Nyinyi ni magaidi, hamna hadi huruma na mtoto.
Mama.
Haina shida, mbona mnamtumia mkijua ni mtoto anafaa kuwa shule? Mbona mnamtumia?
Sasa nani amemtumia?
Mkijua mtoto anafaa kuwa shule. Ni nyinyi. Nyinyi ndio mmemtumia. Mmemtumia na njia yenye haifai kabisa.
Yaani mimi nikidhani mimi nimekuwa mzuri kwako, nimekutafutia mtoto, nimekuletea mtoto.
Umekuwa mzuri hali naona kwa mtandao venye mnafanya.
Kumbe watu
Ninaona kwa mtandao kazi mnafanyishia mtoto wangu.
walimwengu hawananga asante, nasikudanganye.
Haina shida, watakuwa. Kuna siku watakuja kuwa.
Walimwengu hawananga asante.
Hakuna kama asanti ni hiyo ya kufanyia mtoto vituko, hiyo hakuna.
Hata mpaka nakuomba. Mama, ukitaka tutakulipa. Mtoto wako hawezi uliwa.
Mimi mnanilipa ni pesa ngapi itatosha mtoto?
Imagine the only way yenye mtoto anaweza.
Wewe unajua uchungu ya mtoto na ninakuuliza na nitakuuliza tena.
Sasa atauliwa na nani mama?
Hiyo njia yenye hiyo njia yenye mnamtumia, mnamweka hadi mbele, nyinyi mko nyuma, hamtaki kujua, awatafutie watu ama awatafutie pesa.
Atauliwa na Si ndiye anatuonyesha, anajua hizo.
Hapana. Anaonyesha nini? Anaonyesha nini? Ni nini iko hapo anaonyesha? Mbona msifanye kazi peke yenu bila mtoto ama bila mwanafunzi yeyote yule? Mbona msifanye? Na unaniambia hapa anawaonyesha, anawasaidia. Wewe unajua kitu unaongea. What if mtoto ni wako?
Marcus, umeacha uko Otis?
Kama mtoto ni wako. Ewe.
Ako na simu?
Nyinyi mnacheza, nyinyi ni kucheza mnacheza.
So nipige kwa simu ya Otis niongee na yeye tuone kama ataletwa.
Mnacheza nyinyi. Nyinyi mnacheza na maisha. Mtoto mwenyewe hajulikani ili hali naona ni nyinyi mko na yeye.
Sawa basi.
Mnataka kunipandisha pressure. Mnataka kuniumiza kichwa.
Ah, wacha nikupee tu mtoto wako. Mungu atanisimamia, sawa?
Acha akusimamie, hata hakuna kazi iko hapo ati ya Mungu. Mnaweka Mungu nini?
Mungu atani.